Kuna mtu juzi alikuwa ananitajia makundi ambayo yalifanya vizuri na yakatikisa zaidi kwenye game ya Bongo Flava Tanzania kwa ujumla, naizungumzia Zanzibar pamoja na Tanganyika. Akataja kundi la Tuberi kwa maana ya Berry White pamoja na Berry Black, akanambia hawa jamaa walikuwa na combination ya tofauti kabisa na wasanii wengine ambao walishawahi kuwasikiliza. Akawa ananitajia the way ambavyo washikaji walikuwa na uwezo wa kunyambulika kutoka kwenye wimbo mmoja kwenda kwenye wimbo mwingine. Nikamwambia inawezekana ilikuwa kweli, kwa sababu hata aina ya muziki walikuwa wanafanya ilikuwa Bongo Flava pure kabisa, ilikuwa iko hapo. Shout out to Shirko by the way, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndani ya hili kundi kwenye ngoma nyingi ambazo alikuwa amefanya Tuberi. Nilikuwa napenda style ya Shirko ambayo alikuwa anaitumia, ni kama Mjamaika fulani hivi, alikuwa na uzungu mwingi sana. Jamaa, kama kweli muziki kwenda mbele nje mipaka Tanzania ni pamoja na lugha, basi shout out to Shirko kwa sababu alikuwa anaimba sana ung'enge kwenye ngoma nyingi ambazo alikuwa anapata nafasi ya kushirikishwa. And by the way, Shirko ni moja kati ya maproducer wa zamani ambao walikuwa wanatengeneza ngoma fulani hivi za Bongo Flava zenye baibuda ndani yake. Labda kwa sababu alikuwa anatokea visiwani Zanzibar, lakini alikuwa na style ya tofauti ya production yake ambayo alikuwa anaitengeneza. Sasa hivi Shirko bana, ukizungumza naye kwamba mimi niko zangu Mombasa, Kenya, na ndiko ambapo makazi yake yalipo sasa hivi, na hata muziki anaofanya ni anafanyia kule. Moja kati ya kitu kizuri ambacho watu wengi wanazungumza kuhusiana na production, kwa producer awe pia na uwezo mzuri wa kuchezea zile ala za sauti zile za muziki, nazungumza kwa maana ya masuala ya guitar, violin, sijui umepiga sijui trumpet na vitu kaa hizo. Shirko bwana anaweza kufanya hivyo vitu vyote, na ni moja kati ya producer ambaye anaweza kuchezea violin ama kupiga violin vizuri sana. Track namba 1 umeisikiliza kwenye Flava, inaitwa Na Wewe Tu ya kwao Tuberi amshirikisha Shirko kutokea Zanzibar. Swali ni je, washikaji wako wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu hapo katikati kila mtu alifanya kazi zake. Tuberi akafanya ngoma zake, kwa maana Berry Black akafanya ngoma zake, pamoja na Berry White pia akafanya ngoma zake. Lakini ukweli ni kwamba hii ni moja kati ya group ama kundi kutoka miaka ya zamani ambayo alikuwa anafanya vizuri. Na inawezekana pia alikuwa kwenye ushindani wa kutishia makundi mengine ambayo alikuwa anafanya vizuri by that time. TNC walikuwepo pale, umeelewa sijui. Kuna lile kundi lilikuwa linatengenezwa na wale washikaji kutokea Tanga, mmoja alishawahi kufunga ndoa na Rose Ndauka, moja ya makundi makali pia. East Coast Team vipi tena walikuwepo hapo na makundi mengine ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani. Shida ni pale pale ukizungumza na makundi mengi wanakuambia sisi bana kundi letu limeondoka kwa sababu ya mikwanja. Unaona ya kwamba tunaenda kuperform kwenye show mahali alafu pesa labda milioni 5. Ukiangalia kundi mko wa 4 plus manager, mpiga picha, ukija kugawanya gawanya hiyo pesa unakuja kukuta kila mtu ana 200,000. Sasa unaona kama naweza kwenda kuperform mahali kwa shilingi milioni 5, maana yake hata mimi binafsi 10 naweza nikafanya mwenyewe mwenyewe tu na maisha mengine yakaendelea. Lakini sasa ubaya ni kwamba wengi wanaovunja makundi huwa watoboi kwenye muziki, na mwisho wa siku kila mtu anaendelea na shughuli yake. Hawa ni Tuberi wako na Shirko, ngoma inaitwa Na Wewe Tu, ngoma ya kwanza kwenye Flava Alhamisi ya leo. Yuko hapa Haja the Incredible aka Upupu.